Lakini tatu, a'dhamu nnasi khasara, yani mtu ambaye atapata hasara zaidi kuliko yoyote, man yurai, ni yule mwenye kufanya ria, mwenye kujionyesha. Na jamani, ria tunazo, yani hii shirki hii si wengi yenye kuwaepuka jamani. Ria shekhe, asilimia kubwa tuna ria. Yani hapa Ibilisi shekhe anatupiga magoli kweli. Na ukitaka kujua kwamba una ria, mimi nakupa kipimo kimoja, kitizame. Ukiswali swala kwa mfano kwenye sala, unavoiswali swala nyumbani kwako ndivyo unavoiswali huko msikitini, unakuta kuna tofauti. Na kwa kuwa kuna tofauti, we una ria. Unaposwali swala yako nyumbani na unaposwali hapa msikitini, swala yako ina utofauti au ni ile ile? Ikiwa ina utofauti, we una ria. Ikiwa ni ile ile, basi we ria huna. Lakini sivyo, asilimia karibu sote tuko hivi. Ukiswali nyumbani kwako dakika zako tatu ushamaliza. Sura yako unsoma kubwa, wadduha walaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, wala hupigi tajwidi. Lakini ukija ukiswali hapa, kwa sababu watu wa kuona, husomi wadduha, unapiga qaf wal qur'ani majid bal ajibu ila akhiri sura. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kwa nini ukiswali nyumbani husomi qaf? Kwa sababu kule hakuna akuonaye, uko peke yako. Lakini hapa pate tukuone, ah, jamaa piga simama kisomo kirefu, ndicho utakacholipa. Tukishasema sie ndo malipo yako kwa Allah, hauna kitu. Ndio ule mfano tuliopita nyuma. Allah auliza, anapenda mmoja wenu kuwa na shamba lina kila kitu, halafu yeye mwenyewe akawa keshafikia uzee hawezi kitu, na ana watoto wengi hawajaweza kitu, halafu shamba lile unalitegemea lije liungue moto, du, wajiua. Tunaria. Unaposoma Qur'ani nje ya sala, ukikaa nyumbani kwako peke yako, unavoisoma Qur'ani ndivyo unavoisoma mbele za watu? Si kweli, ni tofauti. Ukikaa nyumbani kwako unasoma tu kawaida, lakini mbele za watu unapamba. Kwa nini unapamba? Maana yake watu wakujue kwamba wewe wajua kusoma. Ria hiyo. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu watakuja siku ya Kiyama wamekula hasara kubwa sana. Akauliza, mnamjua nani aliyefilisika? Masahaba wakaruka, sema twamjua aliyefilisika si yule mala mataa la wala dirham, si yule ambaye hana chochote, hana pesa, hana, huyo ndo kafilisika. Mtume akaambia hapana, huyo hajafilisika, akakosa pesa leo, kesho apata huyo. Aliyefilisika kweli ndio man yati bi salatin wa zakatin wa kadha wa kadha wa kadha, yule ambaye atakuja kesho ana kila ibada katenda, sala, zaka, kasoma sana Qur'ani, kaswali sana, katoa zaka sana, kafanya kafanya kafanya, lakini anakuja kule kamdhulumu huyu, kafanya huyu, kafanya hili, kafanya hili, tupo eh? Matokeo yake amali zake zinakuwa vipi? Hazimsaidii. Na yule mwenye ria, Mtume sallam anasema mtu huyo ataitwa mbele ya Allah aoneshwe matendo yake. Kama ni Qur'ani uliisoma vizuri, Allah atakuletea thawabu zako za Qur'ani umesoma, alafu wakuulize. Kule kwetu twaita jejeo, utanisamehe kama jejeo, astaghfirullah, tupo eh? Jejeo mwalijua? Kama hamlijui basi jejeo, sema usinjejee. Anakuwekea pale misawabu yako tele Ya kusoma Qur'ani. Nakwambia thawabu zako zote hizi ulisoma Qur'ani, mja wangu. Sema wewe ulisoma sana Qur'ani kwa lengo gani hasa? Unaanza kujisifu, ya Rabbi qara'tu al-Qur'ana liabtaghi mardhatika, nilisoma kwa ajili ya kutoa zako. Allah akwambia kadhabta, muongo mkubwa wewe. Innama qara'ta al-Qur'ana liyukala fulanun qari'u waqad qila. Wewe unanambia uongo bwana, wewe sio kweli, hukusoma kutaka radhi zangu, ulisoma kwa ajili watu waseme fulani asoma na weshasema. Kwa ulichokitaka kishakupa basi, hamna kitu. Tuko jamani? Hichi kipimo tukichukue katika kila tendo unalolifanya, kichukue hichi kipimo anachokupa. Kutaka kujijua una ria hauna ria. Ibada unapoifanya pekeo siri, ndivyo unavyoifanya mbele za watu. Tuko pamoja eh? Ikiwa nyumbani kwako ukisali pia unatikisika na mabega na macho wafumba kwa khushuu nyingi. Tupo eh? Na msikitini ukija ndio hivyo hivyo, basi yaonekana huna ria, ndio unaposwali popote ukiwa umejificha. Lakini ikiwa nyumbani kwako unaswali na miayo mengi, lakini ukija msikitini khushu kama we hakuna, we ria watuonyesha. Kuna jamaa mmoja juzi tulikuwa pamoja, tulipita kwenye msikiti fulani, sitaki ni useme. Yule jamaa akaniambia, Shekhe, unaona ule msikiti? Naujua. Mimi msikiti naambia sio kwamba nauona, naujua hasa. Mimi mwenyewe hapo nilikuwa na darsa zamani, sisemi wapi. Akanambia msikiti mimi kuswali. Namuuliza kwa nini? Anaambia bwana, mashehe wa hapa wanaria hatari. Nikamuuliza kwa nini? Sema kuna siku nilikuja nikasali, asema shehe alipiga kisomo kirefu hicho mpaka mie mwenyewe nikate nasema sijui nitoke. Lakini nasema kuna siku yule yule kachelewa kuja kuswali, yule shehe atuswali vile. Nikasema nimtizame aswali pekee, asema dakika 3 hazikumaliza akishamaliza kuswali. Nikajiuliza, huyu si ndio yule imamu wa siku ile? Mbona huyu kaswali peke yake, kaswali kwa dakika 3? Ina maana kule atuonyesha sifa kwamba vipi ajua zaidi au vipi? We utamwita mnafiki mtu kama huyo, sio? Ana unafiki tu bwana. Na we una unafiki maana unaria. Kwa sababu kule kurefusha sala ukiwa peke yako ndio imesuniwa zaidi kuliko ukiwa na nani? Ukiwa na maamuma. Sasa umfanya vice versa. Ukiwa peke yako, inna atainaka al-kauthara fasalli li rabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar, Allahu akbar. Lakini ukijua kuna watu huku, napiga sura refu. We kama ni mrefushaji, refusha yote. Jamaa fahamiana, atoka hapa asalimika mtu. Ndio maana Mtume salama akasema kuna shirki ndogo, anasema wachache wasalimika, akasema imejificha kama vile mdudu chungu anayepita kwenye jabali jeusi, tena kwenye usiku wa kiza. Sijui wamuona huyo mdudu wenyewe mdogo, sisimizi, tena mweusi na mduchu sana, alafu apita kwenye jabali jeusi tena usiku wa kiza, huwezi kumuona. Maana yake na shirki ndogo ndio hivyo, unafanya shirki mwajiona uko sawasawa, kumbe ni mshirikina. Kwa yasema a'dhamu nnasi khasara, mtu ambaye atakula hasara zaidi, man yurai biamalihi nnas, ni yule ambaye anafanya ria, anajionyesha kwa matendo yake kuwaonyeshea watu. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu laisa lahu min thawabi ala amalihi, hakuna kwake malipo kwa tendo lake hilo, illa madhahum, isipokuwa malipo ni kule zile sifa za watu.
Kule kumsifiwa thanauhu na kumpamba pamba kwamba bwana yule shekhe, bwana yule hivi, ndio malipo yako hayo. Lakini kwa Allah hauna kitu. A'dhamu nnasi khasaratan man yurai bi'amalihi nnasa, mtu mwenye hasara kubwa zaidi ni yule mwenye kuwaonyesha watu matendo yake. Liannahu, kwa sababu laisa lahu min thawabi ala amalihi, hana malipo ya tendo lake hilo, illa madhahum wa thanauhum, isipokuwa ni kule kusifiwa na kupambwa pambwa kwake, basi ndio malipo yake. Anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu. Wama, na kile chochote au yale ambayo anfaqtum, mnayotoa, min nafakatin, katika vitu au matumizi yoyote unayotumia kwa ajili ya Allah, au nadhartum, au yale mulioyaekea nadhiri katika mambo mema, min nadhiri, katika nadhiri yoyote ile umejiwekea, fa inna Allaha ya'lamuhu, hakika Allah analijua hilo. Akisema analijua, maanake atalilipa, halipiti bure. Wama lidhalimina min ansar, hakuna kwa madhalimu hawatompata wa kuwanusuru. Wama anfaktum, na yoyote yale ambayo mutayatoa, min nafakatin, katika matumizi yenu kwa ajili ya Allah, au nadhartum, au yale muliyoyaekea nadhiri katika nadhiri njema. Wama nadhartum, na yale muliyoyaekea min nadhirin, katika nadhiri yoyote katika manadhiri njema, fa inna Allaha ya'lamuhu, hakika Allah anayajua hayo. Wama lidhalimina min ansar, na hakuna kwa madhalimu wa kuja kuwanusuru siku ya siku. Wama anfaktum min nafakatin, na chochote mnachokitoa katika matumizi yenu au katika vitu vyenu, kalila, haijalishi kiwe kichache, kalilatun kanat, kiwe ni kichache, au kathira au kingi, madhal umetoa ibtighaa mardhatillah, kwa lengo la kutafuta radhi za Allah, si kwa ria. Au alzamtum fi'la taa, au mukajilazimisha tendo la taa lillahi, kwa Allah, min indi anfusikum, mmejilazimisha wenyewe, lam tukallafu biha, nyinyi Allah hajakukalifisheni ukajilazimisha. Ndio ile nadhiri eh? Maana asili ya nadhiri ni kwamba unajilazimisha jambo ambalo halikuwa lazima, ndio nadhiri. Unajilazimisha jambo ambalo halikuwa lazima. Unasema mimi nikifanikiwa jambo fulani basi nitajenga msikiti kwa mfano eh? Kujenga msikiti kwako haikuwa fardhi, ilikuwa ni sunna. Tuko pamoja eh? Wajilazimisha. Au mimi nikifanikiwa jambo fulani nitafunga siku fulani. Funga hiyo kwako haikuwa wajibu, funga ya wajibu ni Ramadhani. Tuko pamoja eh? Asili ya funga inakuwa haikuwa nini? Wajibu. Lakini sasa kwa sababu umeshaisema hivyo, itakuwa sasa ishawajibika kwako kwamba lazima utekeleze. Kwa hiyo asili ya lile tendo halikuwa lazima kwako, umelilazimisha mwenyewe kwa sababu ya kuweka nadhiri yako. Kisha ika nadhiri sasa linakuwa ni wajibu. Tuko pamoja? Ndio maana akasema wama anfaktum min nafakatin, chochote mtachotoa katika matumizi au katika vitu vyenu, qalilatun kana, kiwe ni kidogo au kathira au kingi, madhal umetoa ibtighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Allah, au alzamtum fi'la taa, au mulijilazimisha kitendo cha taa lillahi, kwa ajili ya Allah, mlijilazimisha min indi anfusikum, kwa nafsi zenu wenyewe, lam tukallafu biha, asili yake mlikuwa hamkukalifishwa jambo hilo. Basi fa inna Allaha ya'lam dhalika kullahu, Allah anayajua yote hayo. Fala yudhi'u indahu, hayapotei kwake shay'un minhu, chochote katika hayo hakitapotea. Wayujazikum alaihi, atakuja kukulipeni kwalo. A'dhama aljaza, tena atakulipeni malipo yaliyokuwa makubwa zaidi. Walaisa lidhalimina, na hakuna kwa madhalimu almaniina lima yajibu alaihi, wale ambao wamezuia hawakutaka kutoa lima yajibu, kile ambacho kiliwajibika alaihim, kwao kutoa, hawakutoa.
Almutaaddina, wale waliochupa lihududillah, mipaka ya Allah, hawatompata ansaru wa kuwanusuru, ambaye yadfauna anhum, wakuja kuwakinga wao adhaba yaum alqiyama, na adhabu ya siku ya Kiyama. Wama anfaktum min nafakati, chochote mtachotoa katika matumizi yenu, qalilatan kana, kilikuwa kiwe kidogo, au kathira, au kiwe kingi, madhal umetoa ibtigha mardhati llahi, kwa kutafuta radhi za Allah, au iltazamtum fi'la taa, au mulijilazimisha kufanya kitendo cha utiifu lillahi, kumtii Allah, min indi anfusikum, mukajifanyia kujilazimisha huko kwa nyinyi wenyewe, basi lam tukallafu, yani hamkukalifishwa na Allah hilo jambo, ukajilazimisha kwa ile nadhiri yako kwamba mimi nikipata kitu fulani nitafanya kitu fulani, sasa kinakuwa ni lazima kwako. Fa inna Allah ya'lamu dhalika kullahu, Allah anayajua yote hayo. Fala yudhi'u indahu, hakutapotea kwake shay'un min, chochote katika hayo. Wasaujazikum alayhi, na Allah atakulipeni a'dhama aljazai, malipo yaliyokuwa mabora zaidi. Walaisa lidhalimina, na hakutapatikana kwa waliodhulumu, almaniina, wale waliozuia mali zao kutoa, lima, wakazuia kile ambacho yajibu, ambao kiliwajibika kwao kutoa. Almutaaddina lihududillah, wale waliopindukia mipaka ya Allah, hawatompata ansarun wa kuwanusuru, yadfauna anhum, ambaye atakuja kuwakinga wao adhaba yaum alqiyama, na adhabu ya siku ya Kiyama. Intubudu sadakati, ikiwa mutadhihirisha sadaka zenu, tatoa waziwazi, fani'imahi, basi ni vizuri tu sadaka hiyo. Madhal hutoi kwa lengo ya kufanya ria. Yani kutoa sadaka si lazima ukatoe sadaka, ziko za aina mbili jamani, tuko pamoja eh? Kuna ile sadaka ambayo wewe wampa mtu, sadaka ambayo wewe wampa mtu manake binafsi, hii utolewaji wake inatakiwa itolewe siri.